Huwa kuna aina ya mioyo, aina mioyo. Hapa tuko tunasikiliza wote, neno ni kama neno moja linalokuja, lakini aina yetu ya mioyo huwa ndio inaamua upokee nini au lile neno lizalishe matunda kiasi gani. Na unaona kuna aina ya mioyo kama nne kwenye maandiko ukifuatilia. Aina ya kwanza unaona unaitwa ni moyo wa mwamba, moyo mgumu. Moyo mgumu ni moyo usio na imani ndani. Moja ya tafsiri rahisi kabisa. Mtu wa hisia ndio moja ya namna ambavyo moyo unakuaga mgumu, ni kuwa mtu wa hisia kuliko kuwa mtu wa kanuni. Kwenye Mathayo sura ya 13 ukianzia mstari wa 3 mpaka wa 8 unaona anaelezea mbegu zilianguka kwenye miba, kwenye mwamba na nini. Sasa ukienda kwenye mstari wa 20, mstari wa 20 anaeleza mbegu iliyopandwa penye mawe, au huo ndio moyo mgumu, ni mfano wa mtu asikiae. Na ukiangalia kote kote kwenye hizi aina nne za moyo kulikuwa mtu anasikia. Kwa kusikia ni common kwa wote. Issue inaanza kuwa kwenye hatua ya pili. Mfano wa mtu asikiae neno hilo na mara akalipokea kwa furaha. Kwa hiyo mtu yuko emotional. Ni wale watu wanapokea neno kwa hisia nyingi, lakini hawafanyi, hawatendi. Asema lakini halishiki na mizizi ndani yake. Alafu anasema uendelea kulizingatia neno hilo kwa kitambo. Kwa mtu anakuwa ni mtu wa hisia nyingi, lakini sio mtu anayezingatia neno. Sio mtu anayezingatia neno. Sio mtu anayezingatia neno. Kwa nini kinatokea? Anasema wakati wa taabu na au udhalimu vinapotokea kwa sababu ya hilo neno, anakata tamaa. Kwa kuna namna huyu mtu akiona hapati matokeo kama hisia zake zilivyopokea, anajikuta anaishia njiani, anaishia njiani. Huyo ana mtu mwenye moyo mgumu. Ukifuatilia moyo mgumu umeitwa pia moyo wa jiwe, na ni mfano wake rahisi ni sawa na ni kama hapa kwenye hii sakafu, alafu tumwage kaudongo kidogo mpaka labda kiwango tu kidogo hapo, alafu tuweke mbegu ambayo inahitaji mizizi iende chini, tuipande na tumwagilie. Baada ya muda utaona kama mbegu inakuwa, ila baada ya muda itakufa. Kwa nini? Chini kuna jiwe. Lakini unaona aina ya pili ya mtu anayepokea neno au anayesikia neno ni moyo kama njia. Na wewe unaona kwenye mstari wa 19, kila mtu asikiae neno, kila mtu asikiapo neno la Mungu. Kwa hiyo unaona pia na kwenye hii kuna kusikia bila kulielewa, huja yule mwovu akalinyakua. Kwa hiyo mtu ni mtu anayesikiliza, lakini kuna namna aelewe. Huja yule mwovu akalinyakua lilopandwa moyoni mwake, huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia. Anasikia sana, lakini adui anapoteza, adui anamnyakulia, anamnyang'anya. Lakini unaona aina nyingine ni moyo uliozungukwa na miba. Huyu mtu anaongelea shughuli nyingi, ni mtu mwenye mambo mengi. Kwa hiyo kwa sababu ya mambo yake mengi, hata ule wakati wa kujifunza haweki mazingatio ya kutosha. Yaani anaweza akawa anasikiliza neno hapo hapo amekumbuka simu fulani, ameipiga, ametoka amepiga, amewasiliana. Anasoma neno, amekumbuka message fulani, yani mambo mengi yanamfanya asipate kile kilichoko kwenye neno la Mungu. Na aina ya nne ya moyo ambao ndio hiyo kila mmoja anapaswa kuwa nayo, Biblia inaita mbegu. Kwenye mstari wa 23 anasema, naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndio alisikiaye lile neno na kulielewa, ye ndiye azae matunda, azae matunda. Na hapa kwenye tafsiri nyingine anasema mbegu iliyopandwa katika udongo mzuri ni mfano wa mtu asikiaye hilo neno na kuelewa. Sasa huu ni uelewa wa rohoni, spiritual understanding, ambao ili kupata msisitizo unarudi tena pale wa kusikiliza kwa utayari wa kupokea neno, kujifunza, kusoma kwa utayari wa kupokea neno. Kwa hiyo lazima kabla ya kuliendea neno la Mungu, lazima mtu afanye maandalizi ya moyo wake. Kwa sababu bila maandalizi ya moyo, huyu mtu anayeliendea neno la Mungu anaweza asilielewe neno la Mungu au asipate ufunuo Ulioko kwenye neno la Mungu. Namba moja, lazima mtu aende kwenye neno la Mungu akiwa na shauku ya kupokea na kubadilika. Shauku ni maandalizi ya moyo ili neno lipokelewe, lakini aende na ule umakini katika kujifunza, awe yuko katika hali ya rohoni, hali ya kunena kwa lugha, hali ya kunena kwa lugha kama haitamuathiri usikiaji wake. Na ukweli ni kwamba kunena kwa lugha kunaweza kuendelea wakati jambo lolote linaendelea, kwa sababu kunena kwa lugha hakuhusishi akili, hakuhusishi akili, ni roho ya mwanadamu na kinywa cha mwanadamu.